Wakati mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amepelekwa mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa kumdharau mamlaka ya spika na bunge, ushahidi wa tuhuma alizotoa dhidi ya waziri wa kilimo Hussein Bashe kwamba amesema uongo nao amepelekwa kwa kamati hiyo ili kufanya kazi. Uamuzi huo umetolewa siku ya jana Juni 18, 2024 na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akisema kitendo cha Mpina kupeleka ushahidi kwenye vyombo vya habari ni kudharau mamlaka ya spika, kuingilia mwenendo wa bunge na kushusha hadhi na heshima ya bunge. Spika amepeleka mbele ya kamati hiyo nyaraka za ushahidi wa Mpina dhidi ya Bashe aliyemtuhumu kwamba amedanganya bunge kuhusu utoaji wa vibali vya kuzingatia sukari nchini. Hata hivyo, amesema spika kuwa na mamlaka ya kutoa adhabu kwa mbunge anayetenda makosa ya kinidhamu. Amesema ameamua kumpeleka mbunge huyo kwenye kamati ya maadili kwa kuzingatia utawala bora. Mathalan, kwa mujibu wa kanuni ya 83 fasiri ya pili ya kanuni za huduma za bunge, spika anaweza kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge visivyozidi 10 mfululizo. Amesema kwa kutambua na kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo haki ya kusikilizwa, amepelekewa suala hilo kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Kwa upande wa ushahidi uliowasilishwa na Mpina kuthibitisha tuhuma zake kwamba waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema uongo bungeni, naye kabidhi pia kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ushahidi wote ili kamati upitie na kutoa maoni iwapo ushahidi huo unathibitisha tuhuma kwamba amesema uongo bungeni na nini kifanyiwe na bunge. Kamati hiyo iliyo chini ya mwenyekiti Ali Makoa na makamu mwenyekiti Dr. Tadea Ntara imeanza kazi Juni 18, 2024. Kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ianze kuyashughulikia masuala haya mawili Juni 18, 2024 na kuwasilisha taarifa kwangu Jumatatu Juni 24, 2024 bungeni litawashauriwa juu ya maamuzi aliyoyafanya Mpina. Spika amesema Juni 4, 2024 Mpina alitoa taarifa wakati Bashe akichangia kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha kwamba amesema uongo, hivyo alimwelekeza ifikapo Juni 14, 2024 awe amewasilisha ushahidi wake. Hata hivyo, kabla sijachukua hatua yoyote kujiridhisha kuhusu ushahidi huo au kuupeleka kwenye kamati ili kamati ichague kujiridhisha na kuleta taarifa kwangu, Mpina aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kueleza aliyoyaeleza kuanzia Juni 14, 2024. Baadhi ya vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii imeendelea kurusha mkutano huo wa Mpina na watu mbalimbali wameendelea kuchambua nyaraka zilizowasilishwa kwangu na Mpina na wengine kutoa kabisa hukumu. Amesema Mpina amekuwa mbunge kuanzia mwaka 2005, hivyo ni mbunge mzoefu na anazifahamu ipasavyo sheria, kanuni na taratibu zinazoongozwa. Ni dhahiri kitendo cha yeye kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa spika na wakati huo huo kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya nyaraka hizo ni kitendo cha utovu wa nidhamu kwa bunge na spika. Kifungu cha 26D cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura namba 296 kinamzuia kitendo cha kumkosesha heshima spika. Kifungu cha 26E kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za bunge. Aidha, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zinazoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha bunge na kabla ya taarifa hizo kwenda mezani. Kitendo cha Mpina kinakwenda kinyume cha kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G ya sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura 296. Baada ya kuyatafakari mazingira ambayo suala hili lilijitokeza na kilichokifanyika Mpina Juni 14, 2024, ni maoni yangu kwa Mpina amemkosea spika na vile vile amelikosea bunge. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.